Pesa sehemu yoyote, taksu rijala mahabatan wa jamala, huvesha watu haiba, kaonekana na personality nini, ana senti. Mwenye senti popote akiingia huonekana fulani huyo, na sio na senti hata hakuna mtambo wao. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, ni ulimi mzuri wa kuzungumzia kwa ala atakaye kuzungumza. Mwenye senti hata kama hayui kunena, hey, pointi hiyo. La haula, nini? Si pointi, ni zile senti azitoao. Wa hiya silahu liman arada qitala, ni silaha kwa atakaye kupigana. Kupigana bila senti utaumizwa. Innal ghaniyu idha takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Mwenye senti akikosea mwambie amenena sawa bwana, wewe tu ukumfahamu. Wasaddaqu ma qala, wakasadikisha lile walolisema. Wa idha alfaqiru asaba, maskini akinena kweli, qalu akhtata ya hadha wa qulta dhalala. Maneno gani aliyanena ule? Naonesha hakula leo, hakuna chai asubuhi. Jamani, amezungumza sawa, lakini umaskini umemtongea, haaminiwi, hasadikishi. Subhanallah. Lakini hii ni mizani wasokuwa na imani. Mwenye imani hapimi kwa mizani hini. Mwenye imani mizani yake hupima vipi? Haangalii pesa, huangalia. Mwenye imani mizani yake ni ile imani humpa. Haya yasemwayo yako katika mtazamo gani katika imani? Kiimani nataka niyatazame kwa mtazamo gani? Hamwangalia zungumzao, angalia zungumzayo ni sawa si sawa. Ikiwa si sawa, hata kama ana senti aina gani, haya si sawa. Ikiwa ni sawa, hata kama hana senti aina gani, haya ni sawa. Lakini asokuwa na imani ndo mizani yake ni senti. Kwa hiyo Muadh akapewa dua kama hini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua deni lake ni deni la dharura. Kadhalika katika dua ambazo kwamba tumepewa za kukusaidia wewe kukomboa, kukusaidia deni ni Allahumma kfini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak. Uchache mara saba kila siku. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak. Ama siku ya Ijumaa ni nzuri, baada ya swala ya Ijumaa ulete mara 70. Na huambiwa mwenye kusema maneno kama haya mara 70, basi mkono wake haukauki senti. Jamaa hilo wataliandika sana. Na utauliza sasa, sisi wanawake hatuji msikitini eh? Ukimaliza kuswali siku ya Ijumaa muhimu, ukisha kuswali wakati wa Ijumaa, umeswali Ijumaa, umeswali ya dhuhuri, Allahumma kfini bihalalika. Mnairudia kwa makini, usiniambie ustadhi niandikie, andika mwenyewe, nitawafundisha namna mimi tawatolea tu kazi ya kuandika siwezi. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwak. Ukiongeza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni bora mara 70. Angalia wewe inshallah, kila ukitia mfukoni, ukitia mkono mfukoni ukose 50 angalau. Kadhalika moja katika zenye kusaidia kupata senti na kulipa deni, la ilaha illallah almalikul, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, mara 100 baada ya swala ya dhuhuri, mara 100 baada ya swala ya dhuhuri, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, la ilaha illallah almalikul haqqul mubin, mara 100, si nyingi, kila baada ya swala ya dhuhuri. Kadhalika kabla ya swala alfajiri, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, mara 100, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah. Na ukiongeza astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah. Hii pia Mwenyezi Mungu hakufishi na deni. Ukishikilia kila siku kabla ya alfajiri, Kabla ya alfajiri mara 100. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah. Kuna mambo ambayo kwamba husaidia mtu kupata riziki. Katika jambo kubwa la kukusaidia wewe kupata riziki ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka wewe riziki sikukatikie, kuwa na takwa Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Umeona? Anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu humpa makhraj. Unajua maana makhraj? Ni ufunguo wa kila tatizo, ndio maana makhraj. Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas asema yule ambaye kwamba atakuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau intabaqati samawati wal ardhin, lau mbingu na ardhi zitashikamana namna hii, la ja'ala Allahu lahu makhraja, yeye Mungu atampandia kushopoka. Yani mbingu na ardhi. Sasa wewe uione, ukiona sakafu utatoka kwenye nyumba, sio ndio? Muko sakafu umeiona yao hiyo, iona hiyo, huanda kuwata, utafanya nini? Utakimbia utoke kwenye ile nyumba, si ndio? Sasa mbingu yao utakwenda ni mbingu sasa yao, si sakafu. Mbingu iona ile Lakini Ibn Abbas asema huyu anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu atampa makhraj, ile mbingu na ardhi isimbane. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu, atamjalia ni yake miliki yako hiyo makhraj. Wewe hutokuwa na tatizo, ila Mwenyezi Mungu atakupa ufunguo wa tatizo hilo. Na mashallah, kuna watu litokee litakalo kutokea, suluhisho liko mbele yake. Watu ule una akili, hana akili. Ni kweli ana akili, na alama ya akili yake ni kwamba humwogopa Mungu. Humwogopa Mungu. Ukamwona kuna watu wewe ukiwaona utaona ule hapatikana na matatizo. Ule si kila tatizo likija Mungu humpa nini? Suluhisho. Na senti si suluhisho bwana. Lao ingekuwa senti ni suluhisho, matajiri wangekuwa hawana matatizo. Hakuna wenye matatizo kama wenye senti. Hela keti nao mwambie, waulize bwana, vipi mama? Hela niombea Mungu shekhe. Lakini we huyajui. Huyajui. Mimi niliwahi kukitoa kiswa hichi. Bwana mmoja yuakaa nyumba miskini, rumu tu, rumu hiyo hiyo ina pazia, huku sehemu ya kula, huku sehemu ya nini kulala. Miskini mmempenda shekhe fulani, hudhuria darasa siku hiyo, akamwambia shekhe, nataka uje kwangu ufanye nini? Ufuturu. Ye mwenyewe walideni mtuzi qardha. Walideni, Waswahili kwambia walideni mtuzi, manake haiui ale wapi, lakini limemtoka tu ile mahaba, shekhe, utakuya lini kufuturu kwangu? Na shekhe manake yeye aliona shekhe alivyo namna hii, tukubali kwa kufuturu kwangu. Shekhe akamwambia wataka lini? Hata leo. Shekhe akamwambia marhaba, leo utakuja. Shekhe akatoka na yeye baada ya darasa, wakenda kwake. Kiangalia ile hali, kumbe hayaita chochote na hayui ataita kitu gani. Basi akamwambia tutafungua mwadhini hapa, nyumbani ni hapa, inshallah tutakwenda kufungua mwadhini msikitini, kisha tutakuja zetu kufuturu hapa. Shekhe akamwambia sawa. Shekhe akamwambia basi mimi ningekuomba mimi nikaswali msikitini kama kawaida, kisha nitakuja hapa. Shekhe akaenda akakusanya futari, kusanya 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 futari, ameona hali. Maliza kufungua mwadhini kuswali, shekhe akaja na futari kamili, huku meshaliki shaliki, miskini hana chochote. Wakakaa wakafuturu hali namna hiyo hiyo. Shekhe akamuuliza vipi lakini maisha? Alhamdulillah, umeona hapa hapa ni pangu, sidaiwi, hakuna kuniingilia, nyumba yetu hii ni twaishi vizuri na mke wangu, alhamdulillah, mahaba yamejaa ndani ya nyumba, alhamdulillah, neema.
Hatulali nde, twashukuru Allah jalla jalalu, wallahi maisha mazuri, hatuna dhiki yoyote, hakuna mwenye sukari, hakuna mwenye presha, hakuna, alhamdulillah, neema almaula. Tukikaa kitandani twendao, hakuna redio, hakuna feni, hakuna TV, hakuna chochote, ni kitanda na pazia. Shekhe hata hayui upande ule wa pazia ndani kitanda cha usutu, sijui mwayua kitanda cha usutu. Kijana Mombasa wingi hawaisi kitanda, wajua vitanda vya mbao. Shekhe akatoka amefurahi kwa kusikia watu namna gani wanavyomuhimidi Allah jalla jalalu. Maisha hawajui hata kula hutoa wapi, lakini wao wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wana nyumba yao. Hiyo nyumba ni chumba tu, choo mpaka nde, lakini nyumba ni yao. Hai, Shekhe akatoka siku hiyo na furaha furaha, alhamdulillah, angalia waja namna gani wanavyomshukuru Allah jalla jalalu. Kaketi kama siku mbili tatu, alikuwa na tajiri wa pale mjini, nyumba iko kwenye ufuo wa bahari, unajua ufuo, yani iko kwenye beach plot. Mashallah, masimimpuli karibia matatu manne, kuna ya vijana, kuna ya wageni, kuna ya mume na mke. Haya, alhasili na futari, amealika watu, sadda al-ufuq, chakula kila aina, kukaliwa, watu wakimaliza kula, mwenye nyumba sasa mwambia shekhe, kidogo na mazungumzo na wewe. Shekhe akaketi, takusikiliza yeye kuna mazungumzo gani. Wameketi uzungumza, ameanda shekhe, nataka uniombee Mungu, wallahi vijana wamenikoma hapa, vijana wanaendelea kinyume, vijana wanataka kunimaliza mimi, mke naye kila siku mara hili mara hili, ukimnunulia gari hii haimtoshi, ataka hii mara, sina raha, sukari hunipanda, cholesterol zimekuwa huya yu, pressure hazinishuki. Yani meketi jalsa saa nzima ni mashtaka tu, hakuna neno hata moja la kusema alhamdulillah. Shekhe imetoka ile futari imemkoma hapa, sema subhanallah, subhanallah. Kweli utajiri sio uwetao raha ndani ya nyumba, lakini kukinai ndo kuna kuleta furaha. Yule wajuzi amenialika hana chochote, lakini mwenyewe afurahia maisha. Huyu ana kila kitu, lakini dhiki zimemshukia, hana raha. Ule utajiri wenyewe pia hauonei raha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hata ule maskini Mungu humpa makhraj sababu ya takwa. Na wewe usomwogopa Mwenyezi Mungu, hata ule utajiri Mungu hakupi makhraj, hukupa ni dhiki. Maskini huwa na simu atamani ilie, tajiri simu ikilia hamu mpaka aswalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, siku kuna nini, bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa. Simu yake mwenyewe hana raha, kuizima hawezi, kuiwasha balaa. Siyo gari limeshachomeka, siyo gari limeshashikwa na hao NTCA, sijui siku hizi hakuna tena NTCA, maanake kumeshuka polisi ndiani. Gari hata ikiwa na rangi ya buluu, ikiwa mahala pamoja kuna pako pia haifai gari ya makware, lazima rangi iwe moja tu. Balaa tupu, magari hushikwa kweli kweli, wenye magari wamekuwa hawastarehei magari yao. Vifadhali wewe utembea na miguu, huulizwi chochote, hutaki reflector, hutaki helmet, hutaki chochote, afya yako tu wewe nenda. Balaa wallahi. Wewe umekuwa ukipeka gari shati mfukoni hapa kwa kuna 100 au 200. Wewe kuna 100 siku hizi, kuna mtu pokea 100? Wako hapa tutawauliza wenyewe. Tuwastiri. Yaani wewe umetoka lakini uieshe hapa, si kwamba ndio kununua, ndiani huko lazima. Usipotoa hiyo utaulizwa masala, karatasi nzima, nini iko wapi? Nini iko wapi? Nini iko, la haula wala quwwata. Sasa hiyo gari nikubeba mzigo kama tani moja nzima ya kubeba hizo za kubebwa, na hakuna kikuokoacho hata kimoya. Mi hunena siku zote wendani wetu haswa Waarabu ila zote wape, lakini wana sifa moja, hawapendi lau. Lao si hili shimo hakungekuwa na ajali.
Kutafanywa kila aina lile shimo lizibwe. Huku kwetu ajali haisababishi kwa gari haina reflector, haina life saver, haina sijui jeki, ajali mbarabara zenyewe ni mbovu. Na wallahi waweke kila kitu waziweke ndani ya gari, wasipotengeza mabarabara ajali kila siku. Si speed governor, si upekaji mbio, ni barabara, huna alternative. Waangalie wendani wetu henda mbio. Kuna watu henda mbio jamanini ulimwenguni, na ajali ukizikisia hazifiki 10 kwa mwaka, na henda mbio. We ukenda kuna nchi hufai kwenda chini ya 160, ukenda chini ya 160 utasababisha ajali. Yaani 160 utasababisha ajali, lazima wewe uko mbio zaidi ya hizo. Kwanza walotengeza gari wakaeka 180 si wajinga bwana. Wewe ukatwambia lazima 80 tu, 100 nikupe wewe. Wangewalazimisha hao basi watutengezee. Wakitengeza zikia zimeandikwa speed mita 100 tu. Yeye ametengeza mpaka 240, ana uhakika kwa hii gari yatembea 200. Tatizo kwako mbarabara. Lakini hawataki kwa sababu barabara nsenti. Wewe nunua, wewe uweke, sisi letu hatukutengezee. Sasa sisi tutakamilisha sharti zote, nyinyi mbona hamtukamilishi sharti zetu? Ingekuwa wao wangetukamilishia na sisi sharti zetu, wakatutengezea barabara kwa quality ambayo kwamba yastahiki kisharia. Hii hapa mara nyingi ajali ipatikanayo sababu ya hii sharp corner, Mwarabu ataiondoa. Hapa kwa sababu huu mlima gari haziwezi kupanda, utachongwa. Situambie kwamba hapa ndo pasababishao, lakini wewe hapa sema, utaambia madereva walevi, kila mmoja mlevi. Na nyinyi msimamia wa barabara mna nini? Mbona barabara hazistahiki? Sisi barabara zetu chambacho Mama Sharif Saidi, Mwenyezi Mungu amrahamu, barabara za kwetu si barabara. Sio kama umefahamu, hizi barabara za kwetu si barabara, hazistahiki. Lakini ingekuwa barabara, wallahi ingekuwa barabara kama hii barabara yetu ya Nairobi, wakwenda wana barabara yao, wakuya wana barabara yao, hawangepata ajali kwa mwaka hata moja, hawangepata. Lakini barabara ni hiyo hiyo tena nyembamba. Wewe ukipishana na mtu shati uswalie Mtume, ukifanya kubabaika mumeshadarana. Haitakiwi namna hiyo. Watu mangalia wendani wetu mabarabara hupishana kwa makini, na ukipata pancha umewekewa nafasi ya kuweza kuweka gari kando. Ala kulli hali, haya si yetu. Kwa hiyo ukimwogopa Mwenyezi Mungu katika jambo lolote atakupa makhraj, jambo lolote. Kadhalika kuleta istighfari na tauba, yani kwa ufupi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kuomba msamaha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika lenye kusababisha sana kupata riziki. Ukiona wewe riziki zako zina tabu, jua una upungufu wa istighfar. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man lazama al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli shay'in farajan wa makhraja. Mwenye kulazimiana na istighfar saa yote ikawa ataleta istighfar, saa zote akaleta istighfar. Na bora wa istighfar uleta sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika wa ahdika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii yaitwa sayyidul istighfar. Ikiwa kuna sigha yoyote, kuna matamshi yoyote ya istighfar, bosi wao, bwana wao ni hini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuisema asubuhi mara moja tu, akifa ataingia peponi. Yani ile asubuhi mpaka jua lizame, ukisha kuisema ni protection hiyo. Na akisema usiku, akifa mpaka asubuhi ni protection ile, ni kinga ile, itakukinga huingii motoni. Lakini sema na wewe amini kwamba Allahumma anta rabbi, wewe ndiyo Mola wangu, la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, anta khalaqtani, wewe ndio ulioniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, Mimi niko katika waadi wako ulioniagizia kwamba nikifanya mema utanitia peponi, nikifanya mabaya utaniadhibu, na kwa ahadi ulioniahidi namna niwezavyo mimi naitahidi kuzitekeleza. Abuu laka bini'matika alayya, a'tarif, nimekubali kwa ile neema ambayo kwamba wewe umenineemesha. Na itarifu kwamba wewe umenineemesha, na neema kubwa wewe kuneemesha nikupewa Uislamu. Kwa lipi wewe uwe Muislamu? Hebu niambie kwa lipi? Kwa babako Muislamu? Kwa nini babako wewe Muislamu? Neema tu. Tuikubali. Ni neema tu Mungu amekuneemesha. Kiwa kwa akili, kiwa kwa utendakazi. Kuna watu wastahiki zaidi kushinda wewe, maana mwatenda kazi katika mambo. Wewe ukatizia umepewa neema ya Uislamu, hata kumwabudu Mola wako sawa sawa humwabudu. Wa abuu laka bidhambi, na naitarifu kwamba mimi nimekosea wewe. Faghfirli ya Rab, nisamehe. Kwa nini unisamehe? Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe ila ni wewe. Kwa hiyo mimi naja kwako wewe unisamehe. Subhanallah. Na hakuna kitu kimfurahishacho Mwenyezi Mungu kama kuitarifu mbele yake, kukubali. Mwanadamu ukikubali kwake yeye ukuona mjinga, lakini Mwenyezi Mungu ukikubali makosa uliyomfanyia mbele yake yeye ukufurahia. Hakuna kitu anaofurahisha Mwenyezi Mungu kama kukubali wewe umemkosea. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa challenge Ibilisi akamwambia la aghfirannahum madamu yastaghfiruni. Ibilisi alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia la aghwiyannahum madamat arwahum fi ajsadihim, mimi nitajitahidi niwapoteze maadamu zile roho zao ziko kwenye mili, mimi sitochoka, nitakuwa nikiwapoteza tu, wafanye makosa tu. Mwenyezi Mungu naye akamwambia wewe fanya, na mimi kazi yangu la aghfiranna lahum madamu yastaghfiruni, na mimi kazi yangu nitawasamehe tu maadamu wataniomba msamaha. Subhanallah, angalia. Na yeye ni yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotwambia katika Qur'ani, thumma taba Allahu alaihim liyatubu. Yeye ataka sio tutubie, yeye ataka, na lao hangetaka hangekuwafikia wewe utubie. Kwani wewe utaomba msamaha kama yeye hataki? Ni wangapi waliofanya makosa na Mungu hakuwafikia kwa kutaka msamaha? Na ndiyo hatari sasa. Usipange kufanya makosa kusema si kisha nitamuomba msamaha. Hey, kuna wendani wako walipanga hayo hayo, wakishtuka kwa mkunazini. Unajua mkunazini? Kikowani. Sisi kule kwetu nena mkunazini, yani makaburini. Ukishtuka ameshazikwa, hawakuwahi kuomba msamaha. Ogopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa umli lahum inna kaidi matin, vitimbi vangu ni hatari. Kwa hata wewe ukatasema tu inshallah ngoja Ramadhani mara hii ikija nitaata kila kitu. Una hakika we? Una guarantee kuwa utafika we Ramadhani? Tubu. Tubia. Ma lam yugharghir, inna Allaha yaqbalu tawbata an abdihi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu hukubali toba ya mja wake maadamu ile roho haijasikilia katika kupiga katwa. Sisi husema kupiga ule pale, tena hakuna tena toba. Kwa hiyo usilale, ila hakikisha umetubia kwa Mola wako. Kwa hiyo istighfar na toba ni kitu muhimu sana cha kukufanya wewe uwe ni mwingi wa kupata riziki, ni mwingi wa kuruzukiwa. Bal istighfari si wingi wa kuruzukiwa tu na kujibiwa jambo utakalo. Mimi nimeeleza sana haya masala, kupata utakacho pia. Istighfari ni moja katika kukusahilisha kupata utakacho. Nishawahi kukitoa hichi kiswa, lakini kwa faida tena. Kuna bwana ilikuwa kazi yake ni khabaz, mwambika mofa. Kwa sasa tutasema ni mtu wa bakery, mwenye kuchoma boflo. Sawa? Tuko na mimi hapa. Huyu bwana ilikuwa kazi yake wakati usiku mzima yeye hukanda unga akichoma mikate ile asubuhi watu wapate bofulo kama wafanyao wa mabekeri. Sasa yeye usiku mzima akikanda unga yeye huleta istighfari. Usiku hata yeye sio akikanda unga usikiliza nyimbo. Ndio zile bofulo zile ukila na wewe hazishuki paka kwa nyimbo, manake zimesikizishwa nyimbo.
Lakini ukila chakula chenyewe, kile chakula chikisikiza maneno ya Mungu tu, maneno ya Mungu. Na wewe pia wakati wa kula mwambia fulani, hela tuashie Allahu ya Allah hapo tusikilize, hela tuashie tayyibul asma, hela tuashie swala ya Mtume, takunwa chai kwa sababu kile chakula chenyewe kimekandwa, kimepikwa, kimetengezwa na swala za Mtume, kimetengezwa na kutajwa Mwenyezi Mungu. Zamani sisi pia watoto walikuwa wakizaliwa, si pia tumebahatika alhamdulillah, ilikuwa wanawake wakikusanyana kukisomwa Allahu ya Allah mpaka kijana kitoka nyao usikia Allahu ya Allah. Lakini siku hizi kijana huzaliwa huku kuna mwimbaji huimba huko, metiwa kwenye home theater, kijana akitoka usikia yo yo. Ha, sasa vijana ni hao sasa wamekuwa hawasikii. La haula wala quwwata illa billah. Ya rad Allah, la Mwenyezi Mungu atarudisha mambo yalopotea. Sasa huyu bwana alikuwa yeye aombalo Mungu humtakabalia kwa ile istighfar, lakini una yambo moya hayalipata. Huyu bwana alikuwa kwenye zama za mwanachuoni mkubwa akiitwa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal alialikwa sehemu, tuseme kama hapa kaalikwa Kilifi, tuseme nikupigie mfano, amealikwa Kilifi. Zamani hakuna magari, usafiri ni wa miguu. Katoka Imam Ahmad bin Hanbal, ikifika Mtwapa ni usiku usiku, kanena mambo ya kufuata ndia usiku na wanyama, mimi nitaingia hapa Mtwapa, nitaswali msikitini, nitaketi msikitini mpaka Isha, nitalala hapa hapa msikitini. Lakini wale watu wa pale hawamjui kama huyu ni al-Imam Ahmad bin Hanbal, yani wakati wake yeye ndio marja katika dini. Lakini bahati pale sehemu alopita hawamjui, yeye ndio sehemu nyingine ambayo kwamba inajulikana. Al-Imam Ahmad bin Hanbal kaswali magharibi, kimaliza kuswali magharibi, watu wote wayua, wewe misikiti yetu ni nadira kupata mtu baada ya magharibi meketi tu yao. Ukimwona mtu meketi uyue huma hungojea stage, hungojea gari yake ende nayo, au hana mahala huyo, ndio amefika hapo. Basi ule mwenye asimamia msikiti akanena, huyu jamaa huyu, hawa ndio wale watakuwa sawa misikitini hawa, imamu mkubwa, lakini ngoja tutamwangalia paka Isha. Imam Ahmad bin Hanbal kukaswaliwa Isha, wala hakuna na jamaa, mimi mwanachuoni, mimi ni mcha Mungu, mimi nini. Kaswali Isha, kimaliza Isha kaswali sunna, watu wote kaswali sunna, kimaliza meketi meshika Qur'ani, ule bwana mwambia hey, hatoka. Nitoke nini? Naomba mimi uniate, mimi ni mgeni, nitakulala hapa. Sikuate hapa, ukanifanya asubuhi nikafutwa kazi, ukaupea msikiti wote. La haula wala quwa. Mimi amwambia wewe ndio nyinyi muifanyao, mkaya naziemba hapa, kumbe mmekuwa muna yenu. Asubuhi kia msikitini hakuna kitu. Bwana mimi si hayo, mimi ni Ahmad bin Hanbal, hata uwe nani utatoka. Mama Ahmad bin Hanbal akaona hapa bwana, hapa ketiki. Ule msikiti nde una mlia, yani una sehemu hapa Mombasa, atapiga kama mfano msikiti gani? Msikiti Mbaruku ule pale, si kuna pale pande pale kama kipaipai yao. Akatoka pale mwenyewe akainyosha. Ule bwana amefunga funga madirisha, akitoka muona pale amelala. We bwana, wewe lazima upate ujepe tu hapa msikitini. Akamshika guka humtururua sasa, nataka kumtoa nde kabisa ya msikiti. Sasa opposite ya msikiti kuna ule mtu ambaye kwamba kazi yake ni kutengeza nini? Mikate. Akawaiona ile picha, bwana amelala na ule mwenye msikiti ufanya nini? Humvuta. Mambo gani haya yeo ufanyika? Ule bwana akatoka pale mpaka pale, kuna nini? Ule bwana Imam Ahmad bin Hanbal amwambie, bwana mimi ni mgeni, nimeomba kulala hapa msikitini, huyu imenikataza, mmetoka zangu hapa nde nilale. Pia ameniambia mimi nataka kuje pasaa, mimi sijui nataka kuje pakadhaa, amenisingizia mambo kadhaa, ameniambia mimi nataka hapa tu kujistiri. Ameniambia hakuna, sikuna. Sasa mimi sijui huu mji ni mgeni, sijui niende wapi. Ule bwana akamwambia basi muate. Ule bwana mwamba mikate akamwambia ndo. Akamtukua mpaka kwake pale, akamwambia sikiliza, mimi usiku silali, lakini hapa kwangu hakuketiki. Kwa nini? Kwa joto. Kazi yake ni kuambika mikate, na mikate zamani ni kwa kuni ile.
Kama utaweza wewe kulala, maana yake mimi asubuhi hulala kwa sababu hasina tena kuambika mikate, lakini mimi usiku mzima kazi yangu kutengeza mikate. Utaweza kulala? Lala hapa mpaka asubuhi, utakwenda utaswali, utakwenda zako. Basi wayua tena Waswahili kwambia usipopata la mama hata la nani, imekuwa dharura. Imam Ahmad akalala pale, lakini hakulaliki kwa joto. Sasa Imam Ahmad ametukua sehemu ya kulala, humsikia ule mtu astaghfirullah, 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 yani usiku mzima huleta istighfar. Basi asimuulize kitu bwana. Wakaenda alfajiri, akaenda zake msikitini akaswali. Baada ya kuswali wakatoka na ule wakaja zao pale. Ule bwana akamwambia lazima unwe chai kisha uende. Katika kunywa chai akamwambia, bwana, mimi nimesikia usiku wewe usiku mzima wewe kazi yako ufanya nini? Huleta istighfari. Nataka kukuuliza, hii istighfari yako wewe uiletao umeona natija yake? Akamwambia naam, sina jambo mimi mmeliomba kwa hii istighfari ila mmelipata, ila kuna jambo moja tu ndo na nimeliomba mpaka leo sijalipata. Akamwambia ni jambo gani? Asema mimi jambo niliombalo nimemuomba ya Rabbi, kwa hii istighfari nietao naomba siku moja na mimi nionane na Imam Ahmad bin Hanbal. Akamwambia wewe ndio ulifanya mimi ukavutwa kwa miguu ukatolewa msikitini, kumbe hizo istighfari zako ndo zilomfanya ule akaniata. Mimi ndiye Ahmad bin Hanbal, wewe ndiye Ahmad. Ule hana adabu, ule mtu wa msikitini. Akamwambia la, na adabu yake, lakini istighfari yako imenifanya mimi niletwe, nitake nisitake. Umeona hiyo istighfari yako wewe ulikifikiria kwamba haijatakabaliwa, Mungu umenieta kinguvu nguvu. Kwa hiyo istighfari, hiyo istighfari yako kwa lugha ya kwetu, hiyo istighfari yako ndio imenitongea. Maana mimi nilikuwa kongelala tu, sijawahi kuingia msikitini nikakatazwa, lakini kwa nini mimi nikatazwe hapa? Kwa sababu wewe una dua umeiomba, una istighfari wazileta, na Mungu ametukwa ahadi, mtu hamwetei istighfari kisha akamuomba kitu ila atamtakabalia. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu amenijalia mimi nikokotwe, niburutwe, nitolewe ndani ya msikiti kwa hizo istighfari zako. Kumbe wewe ndio Imam Ahmad bin Hanbal. Wallahi yule akamwambia la la la, muate usimfanye lolote, na wewe endelea. Mungu ametaka kuonesha kwamba istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu haleti istighfari akamuomba kitu atamletea by any means, kwa njia yoyote. Leo mimi ingekuomba kubaki tu pale msikitini, lakini kwa kuwa wewe ulikuwa istighfari yako, nia yako, madhumuni yako, matarajio yako ni ukutane na nani? Na Ahmad bin Hanbal. Basi Mungu amekutamanisha. Huyu hapa sasa Ahmad bin Hanbal ameitwa kwako. Lao ningelala msikitini hungepambana na mimi wewe, lakini Mungu amejalia nikokotwe, nishikwe miguu, nitururuliwe kwa sababu ya istighfari zako. Umeona? Wewe utaleta kweli istighfari Mwenyezi Mungu akuate patupu, lakini kweli tutaweza kushikilia istighfari? Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, usilete istighfari kwa majaribio. Jamani, ni Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Makosa sana binadamu. Hivi leo umesikia ukasema ngoja na mimi nijaribu. Wewe mtu umjaribu ambaye kwamba huna uhakika naye. Wewe huna hakika na Mola wako? Mungu hajaribiwi bwana. Mungu hajaribiwi, usimjaribu Mungu. Mtume swalla sallam asemaje? Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Unapoomba kuwa na confidence, kuwa na uhakika, kuwa na 100% kwa Mungu atanitakabalia. Kwa hiyo istighfari ni moja ya kusahilisha riziki. Istighfari huchoma madhambi. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba ni la kusahilisha riziki, al-ihsan ila almuhtajin, kuwasaidia wenye shida. Ukitaka Mungu akufungulie wewe na wewe wafungulie waja wake. Kwa kiasi cha wewe kuwasaidia waja wake ni kiasi cha Mwenyezi Mungu na yeye kukusaidia wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi ya kuwa mja Hawasaidii waja hata kama ni muovu, lakini maadamu huwasaidia watu, Mungu na yeye hamfungii mlango wa msaada, hata kama ana mabaya. Subhanallah. Alimwambia Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Musa alimshtakia akamwambia, ya Rabbi, humuoni fulani lakini maovu afanyayo? Akamwambia, kwani mimi humpa afia ya maovu au humpa yale mema ya wafanyao wengine? Ye huwasaidia waja wangu, mimi kisha nimfungie mlango wangu? Mi humpa asotoa, nitamnyima atoae? Asotoa lile bakhili, mimi bado hulipa. Ha, huyu hutoa, mimi nikisha nimkataze, itakuwa mmefanya uadilifu kweli mimi? Ukitaka ubarikiwe katika kile ulionacho, wasaidie. Na napenda kulikariri neno hili, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Jaribu ukitoa mwanzo, hakikisha familia yako, mwanzo hakikisha familia yako. Makosa tunaoyafanya wengi hutoa wakasahau familia. Usiate familia yako kuisaidia. Kwa hiyo kuwafanyia wema wendani wako ni moja katika sababu ya kufunguliwa katika riziki. Una biashara yako yoyote, muangalie anayehitajia, msaidie katika ile biashara. Jalia hii ni sadaka, Mwenyezi Mungu atakubarikia katika ile biashara yako. Kuna watu kwambia mimi nikipatacho ni hicho hicho nacho hakikidhi haja. Hata ukapewa milioni, ikiwa huna kinaa utasema haikidhi haja, lakini ukiwa na kinaa, kile kidogo Mwenyezi Mungu hukibarikia. Habba idha baraka almaula tulaqi hubub, tumba moja Mwenyezi Mungu akiibariki huzaa tumba 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, lakini ni kuwa na qinaa. Kwa hiyo penda kuwasaidia familia kabla kuwasaidia watu wengine wowote. Umetengeza bajia, angalia nani ambaye hana uwezo wa kunywa chai, msaidie naye, mpe. Nani mwenye mayatima, mwengezee. Mwenyezi Mungu atakufungulia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.